Kuna viumbe wa ajabu duniani, lakini Black Mamba au kwa Kiswahili koboko ni hadithi tofauti kabisa. Yeye siyo nyoka wa kawaida, ni simba wa ulimwengu wa nyoka. Janga la kimya linalopita ardhini likisambaza hofu kwa kila anayelijua jina lake. Huyu ndiye nyoka anayeogopwa zaidi barani Afrika, na si kwa bahati mbaya. Ukimwona ya kupasa uchukue tahadhari mapema. Unaweza kuwa umeshajichimbia kaburi lako bila kujua. Mamba mweusi sio tu kwamba ana sumu kali, bali ana sumu aina mbili na zote zinaweza kukumaliza haraka kuliko unavyodhani. Sumu ya kwanza inaitwa neurotoxin. Hii ni sumu inayoshambulia mfumo wa neva, ikizima mwili wako taratibu hadi unashindwa kupumua. Sumu aina ya pili inaitwa cardiotoxin. Hii inashambulia moyo wako moja kwa moja, ikiharakisha kifo kwa kusimamisha mapigo ya moyo ndani ya dakika chache. Ukiumwa na huyu nyoka unaweza kufa ndani ya dakika 20 tu kama hujapata tiba ya haraka. Hakuna huruma, hakuna mazungumzo. Koboko anapiga na kusonga mbele. Black Mamba ana sifa za kipekee zinazomfanya kuwa nyoka wa kutisha zaidi ulimwenguni. Urefu wa kutisha, anafikia urefu wa futi 14. Huyu ndiye nyoka mrefu zaidi mwenye sumu duniani. Hana mwili mnene kama chatu, lakini anafidia hilo kwa kasi na hasira kali. Kasi isiyo na mpaka. Nyoka huyu anasifika kwa kuwa mwenye hasira na mwenye kasi zaidi duniani, akikimbia hadi maili 12 kwa saa, takriban kilomita 20 kwa saa. Hii inamaanisha kuwa akikuandama hakuna kukimbia, hata kufikia kabla hujapiga hatua 5. Tofauti na nyoka wengine ambao hujaribu kujificha na kuepuka matatizo, Black Mamba hana uvumilivu. Akihisi tishio hatakimbia, atashambulia bila kusita. Na pindi akikugonga hakulengi mara moja tu, atakung'ata mara kadhaa kwa kasi ya radi, akihakikisha umepokea sumu ya kutosha kuondoka duniani. Wataalamu wa wanyama wanasema kuwa kuna vitu viwili usithubutu kufanya ukikutana na huyu nyoka. Jambo la kwanza, usikimbie. Watu wengi wakiona nyoka wanadhani suluhisho ni kutimua mbio. Tatizo ni kwamba koboko ana kasi zaidi yako. Utakaposhtuka na kuanza kukimbia, yeye atakuwa tayari anateleza ardhini kwa spidi yake ya ajabu, na kabla hujafika hatua chache utajikuta uko mikononi mwake. Jambo la pili, usijaribu kumpiga. Kuna watu wanadhani kila nyoka anafaa kupigwa na jiwe au fimbo. Huu ni upumbavu wa kujitakia kifo unapokutana na Black Mamba. Kwanza, yeye haogopi mapigo yako. Pili, ana kasi zaidi ya wewe, na hata ukifanikiwa kurusha jiwe ni nadra umpate kabla hajakumaliza. Huyu nyoka ana njia zake za kujulisha kuwa upo karibu na hatari ya kukushambulia. Atachama kinywa chake, ndani ya mdomo wake ni mweusi kabisa, na ndiyo sababu huitwa Black Mamba. Hii ni ishara ya mwisho ya onyo. Ukiona ameacha kinywa, jua unapoteza sekundi za mwisho za maisha yako. Atatoa sauti ya toa upepo kama tairi linalotoa upepo au kama msela anavyomuispea demu wake. Hii ni ishara kuwa unakaribia kifo. Atapanua shingo yake kidogo, ingawa hana shingo kubwa kama kobra. Utaona ngozi yake ikitanuka akikuandaa kwa mashambulizi ya ghafla. Ukiona haya, hakuna muda wa kufikiria, anza kuomba dua zako. Nyoka huyu hatari anapatikana tu Afrika, lakini hata wale wa Ulaya na Marekani wanamwogopa kuliko. Wakati mzungu anapanga safari kuja Afrika, kuna viumbe kadhaa hupewa tahadhari juu yake, na Black Mamba yuko kwenye orodha hiyo kila mara. Hakuna mtu anayependa kukutana naye, na kama bahati mbaya amekufikisha mbele yake, utajua kwa nini anaheshimiwa kama nyoka hatari zaidi duniani. Ndani ya mwili wake mwembamba na wa kuvutia, Mungu alimpachika sumu kali, kasi isiyo na kifani na hasira ya ajabu. Hana mwili mnene kama chatu, lakini alipewa vipaji vya kutosha kufanya ulimwengu mwogope. Mungu alihakikisha kuwa Black Mamba ni mkali, mwenye akili na asiye na huruma. Hii ndiyo sababu anabaki kuwa mfalme wa nyoka mwenye sumu duniani. Oh, ukimwona usitoe jasho la uoga, kwani haitasaidia. Zaidi sana, zidisha maombi. Black Mamba, nyoka hatari kuliko nyoka wowote ule. I go by the name Mr. Golden Voice. Imesomwa nami.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.